Yaani yeye atukane tu. Yaani kumtukana
Aise, hapo ndo naanza kukusikiliza. Hii klipu ina dakika 11 na sekunde 55. Klipu yote kuanzia mwanzo mpaka hapa ilipofika dakika ya 10 unamzungumzia Bachu kuhusiana na masuala yake ya mambo ya nasaha za uchaguzi na mambo mengine. Hilo wala sitaki kulijibu kwa sababu unamzungumza yupo hai na anasikia, sawa? Lakini mimi naanzia hapa dakika 11 kwenda 50. Hii ni klipu yako ya pili. Klipu ya kwanza ulinizungumzia kwa level yako wewe, bado wewe hupaswi kutajwa. Na nina uhakika Bachu pia atakuacha. Yaani Bachu aache kudili na watu, akadili na wewe kifaranga, wewe kitoto kidogo cha 2005, 2008, 2009 si. Hiyo mimi pia wewe unipati kwa umri kwanza, wewe mdogo sana, akili nyembamba sana wewe. Kwanza umesoma, wewe umesoma wapi? Wewe una elimu gani? Kwa sababu unaona sasa hii ni ya pili. Yaani klipu nzima akamtaja Bachu. Akaona nimtaje Bachu nisimtaje Siafu. Klipu itaenda vipi? Video itaenda viral vipi? Itasikilizwa na watu wangapi? Maana ndio imekuwa sasa hivi watu wakitaka video zao zende zisishtuke kidogo, waliandike jina Siafu. Kaanza yule Abu Rumaiswa yule mshenzi mmoja pale. Juzi tena kaja nani? Kuna kitoto kimoja kipimki, hutuba chake cha uzushi ninacho hapa. Sijakijibu kwa sababu sina muda. Niko busy na mambo ya msingi. Yaani imekuwa sasa hivi ni icon eti. Yaani watu sasa hivi wakitaka clip iangaliwe eti wanamtafuta Siafu, wanamzungumza kidogo, halafu katika bango wanaliandika Siafu. Kwa sababu wanajua kuna watu wakiandikwa Siafu ndo wanamsikiliza vizuri. Yaani video zao ndo zinakwenda. Kama hii hapa, hii video ina one day ago, manake ni siku moja, ina viewers 1500. Si kawaida hii channel kupata siku moja kupata video 1500. Na wanatoa madarasa yao tu, wanatoa mambo yao mengi tu. Tena video zao zinaongozwa na huyo muhuni mkubwa huko Pongwe, mshenzi yule. Lakini still pia hazitizamu. Kwa hiyo anasema sasa technique ni nini? Eti technique wamtaje Siafu. Huyu mimi namuona bado mdogo na alikuwa sipaswi hata kumjibu, lakini nimemjibu leo kwa kutaka kumshikisha adabu asiendelee na huu mchezo. Sasa msikiliza anachokiongea hapa.
mtu tu si kawaida. Wote watu nawaambia kwamba isiwe mdomo wako ni tiketi ya kuongea kila jambo. Kuna vitu vingine ni aula kunyamaza. Wewe kama huna bora utakaoliongea bora unyamaze, sio sawa. Sasa angalieni namna kuwakejeli watu. Mengine hayana munasaba ya kuongelea, yani uongea ili iweje sasa?
Ili watu wafahamu, ili watu wajue, ili iweje watu wajue ya kwamba Abu Meri mzinzi, mshenzi, mbali ya mambo yake anayosimama akiwaradi watu akawafitinisha watu, watu wajue ushenzi wake na ufitinishaji wake. Sasa hilo ndio jambo la kuuliza wewe mtoto 2005, eti ili iweje sasa? Ili watu wajue wanusurike na fitna yake, ili watu wajue kwamba Kasim Mafuta picha haramu anapiga tu bila shida yoyote, ili watu wajue Abu Haula Mbwana Abdi mshenzi anagawa vyumba huko watu wazini, ili watu wajue Masjid Omar bin Khattab Jangwani pia kuna ushenzi tu pale unaendelea, ili watu wajue hivyo. Wakishajua hivyo watu waepukane na uchafu wa watu tunaowazungumza hapa. Unakuja kuuliza ujinga wewe mtoto mdogo, wewe hujui sasa tunaongea ili weje? Maswali gani hayo? Unakaa na watoto wenzako hapo na wahanisi hapo wewe.
Hilo jambo umeliongea kwa faida ipi yani?
Kwa faida watu wafahamu mzee, watu wajue kwamba hata nyie mnokaa sehemu mkaanza kuwaradi watu na nyie mna machafu, ndio watu wajue kwa faida hiyo. Kwani nyie mnapokuja kwenye membari mkaanza kuwatukana watu, kuwaradi, kuwatoa, kuwakata, kuwatahadharisha watu, kwa faida ipi? Ili watu siepukane na fitna za watu mnaosema kwamba hawafai kusikilizwa. Sasa na sie tupo hapa kuongea machafu na upumbavu mnaowafanya na fitna zenu, ili watu waepukane na fitna zenu, wawajue tabia zenu. Shenzi wewe, mweusi wewe.
Ambayo yanapa dhamana kwenye kuliongea hili jambo, kwa maana kuna baadhi ya watu wao utawaingiza katika nini? Hali ya kuwatia chuki dhidi ya mtawala. Comment ya mwanzo kwenye video.
Hizi habari za utawala mimi hazinihusu mzee. Mimi hazinihusu hizi habari za mtawala, na hata kama nikinipitikia muda wa kuzizungumza nitazungumza. Kwa nini tusizungumze? Sasa haya sijui kama Bachu ataacha muda wake kukujibu wewe. Mimi mwenyewe nimelazimika tu kukujibu kidogo tu ili kukushikisha adabu, usiendelee tena kumtaja taja. Andika tu bango lako basi. Nasaha kwa Muhammad Bachu basi, habari na Siafu, shike adabu yako, kenge wa plastiki wewe.
Yaani kwa maana kwamba hata kama yeye hakutoa tamko ambalo laonesha kwamba mtukana kiongozi fulani, lakini tayari ashukupele.
Sasa huku mimi sina haja nako, sina haja nako. Hizo habari atakujibu mwenyewe akijisikia. Lakini sijui ya kwamba eti Bachu kwa ulivyo wewe, kwa level yako wewe ndogo, sijui kama utajibiwa, sijui. Lakini kama atakujibu atakushikisha adabu kama nilivyokushikisha mie. Abu Meir kibonge, mfitinishaji, mshenzi yule. Naona alivyokuwa hana adabu, alivyokuwa hajitambui. Yaani kwanza ujeuri wa kukaa kajibu hana, anawaishia kuwatuma watu. Kile kiabu Rumaiswa pale kimetumwa, tunajua. Haya, kimejitokeza chengine kinaitwa Kiabu Rajabu Juma, sio ndio Kiabu Juma, sio Kiabu Haja. Hata Sikijui. Nimeambiwa nikijibu, lakini akila nikikiangalia kipimbi kile kidogo nikijibu nini? Yupo jamaa hapa katengeneza hotuba yake huko, kamtaja Abu Nuaim, kamtaja Abu Zakaria yule Hassan, akaja akanitaja na mie katika hali ya mafumbo. Shenzi mmoja yule kaogopa hata kututaja majina. Sasa wewe ndio umejiona kidume, wewe bado mtoto. Nakwambia tena, hii nimekujibu tu kwa sababu ulikuwa unataka nikujibu ili watu waone na wewe wakusikie sasa ya kwamba kumbe kuna mtu anaitwa Abu Juhaifa. Shika adabu yako, taja watoto wenzio kwenye bango, andika jina lako, itavutia tu watu wakikufuatilia wewe, sio watu wakufuatilie wewe eti kwa ajili ya kulitaja jina langu. Mshenzi wa bandia wewe. Kwa hiyo tumeyafanya haya kwa sababu washenzi, watu wajue upumbavu mnaofanya nyuma ya pazia, sio kujifanya watu kumbe washenzi, wapumbavu wa moja. Hebu mradi mwalimu wako Kasim Mafuta huko kwanza, ndio Kasim Mafua, kwa mapicha aliyojipiga yale na mambo mengine ya kipuuzi anaendelea kuyafanya. Sumbua watu hapa sasa.